Mwanzi TV Show Season 2. Mbele ya kamera upo na mahosti wawili hapa, nipo na hosti mwenzangu hapa atajitambulisha kwa majina yake. Kwa majina naitwa Omar Yo, unaweza ukanipata pia katika mitandao ya kijamii kama Instagram. Tupo na maswali ya kizushi leo, tunazunguka katika jamii ya Mwanzi kuweza kuuliza maswali wanafunzi na walimu, maswali tofauti tofauti. Niko na mtangazaji mwenzangu hapa.
Yeah, mambo vipi hapo? Ni Light hapo aka Lenny this one for real ndani ya kipindi chetu bomba cha Mwanzi TV Show Season 2, yani tunawaka ile mbaya. Karibu kwenye kipindi chetu kizuri leo cha Q&A, yani question and answers. Karibu sana.
Sasa kipindi chetu kinaanza kama ifuatavyo. Unaona wanafunzi wamekusanyika hapa baada ya kunywa chai. Ni siku ya Jumanne leo. Bwana njoo njoo. Njoo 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 hapo. Njoo njoo. Wanafunzi wanaogopa, wanafunzi wanaogopa. Wanafunzi wanaogopa, ni kipindi chetu. Namuona brother hapa amekaa notes board anasoma soma nini. Bwana brother, mambo vipi?
Safi vipi?
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mgoi Dominic.
Hebu angalia kamera tafadhali. Unaitwa nani?
Mgoi Dominic.
Mi?
Mgoi Dominic.
Upo kidato cha ngapi?
Cha nne.
Kidato cha 4.
Yeah.
Bana mimi nina swali nataka kuuliza.
Uliza tu ene.
Hivi kati ya mamake na bibi na bibi yake na mama unadhani ni yupi mkubwa?
Mama yake na bibi?
Na bibi yake na mama.
Ah, mimi sifahamu.
Au fahamu kabisa? Basi fresh mwanangu. Bana swali ni kwamba kati ya mamake na bibi na bibi yake na mama ni nani mkubwa? Bana sister, mambo vipi? Mambo vipi dada?
Safi.
Fresh. Unaitwa nani?
Safi. Magdalena Finya.
Umeshiba?
Kama kawa.
Kuna swali hapa nimemuuliza brother, unaweza kumsaidia kwamba kati ya bibi yake na mama na mamake na bibi nani mkubwa?
Bibi yake na mama?
Na mamake na bibi.
Simjui kwa kweli.
Kwa hiyo fahamu? Na wewe dada hapa?
Sijui.
Haufahamu? Bwana bado tunazidi kuzunguka tuone kama tutapata swali, tutapata jibu la swali letu ama vipi. Ngoja tumtafute mwingine, tumtafute. Katika kumtafuta twende tuingie kidato cha 4 hapo. Oh bro, inakuwaje? Oh sister, mambo vipi? Nakuomba nje hapa mwanangu. Oh, inakuwaje sister?
Safi.
Unaitwa nani?
Masa.
Unaitwa?
Masa.
Sasa hapa katika kuingia ni kidato cha ngapi?
Cha nne.
Ni kidato cha 4 hawa wanakaribia kuhitimu. Nimekutana na sister anaitwa Martha. Martha, unaweza kunisaidia jibu? Nina swali hapa kwamba kati ya bibi yake na mama na mamake na bibi nani mkubwa?
Mama.
Kati ya bibi yake na bibi na mamake na bibi nani mkubwa?
Bibi.
Bibi. Bibi yupi?
Bibi mkubwa. Bibi mkubwa.
Kati ya bibi yake na mama na mamake na bibi nani mkubwa?
Kati ya nani?
Bibi yake na mama na mamake na bibi.
Mimi sijui.
Haufahamu? Chagua mtu akusaidie, chagua mtu akusaidie.
Huyu hapa.
Huyu. Sister, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Angela.
Unaitwa nani?
Angela.
Nipo na Angela hapa. Umesikia swali? Hebu nisaidie majibu.
Wote wapo sawa.
Wote wapo sawa? Bana, shout out kwa unaitwa nani?
Angela.
Unaitwa Angela. Shout out kwa Angela, amesema wote wapo sawa, amepata. Aya, swali la kwanza limepata majibu. Natafuta swali la pili. Wa bro, inakuwaje? Kama kaa. Unaitwa nani?
Michael.
Unaitwa?
Michael.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha 4. Bana, nipo na Michael kidato cha 4 hapa, nina swali nataka kumuuliza. Eti Michael, kwa mfano ukapewa ofa ya kwenda Twitter sasa hivi, utaenda na nani?
Ah, tena mwenyewe.
Utaenda?
Mwenyewe.
Unapajua Twitter?
Wajui.
Sasa utaenda. Wana safi safi. Wa bro, mambo vipi? Unaitwa nani?
Boniface. Boniface Gabriel.
Naona niko na Boniface hapa. Boniface anakula msuli kidogo. Samahani kwa kukusumbua, ngoja nikuulize swali. Eti safari ya kwenda ya kutoka Manyoni mpaka Igunga ni dakika 90 na safari ya kutoka Igunga mpaka Manyoni ni lisali 1.5. Nafikiri ni kwa nini hapo pana tofautiana?
Umbali wa kutoka Igunga mpaka Manyoni tofauti.
Ni dakika 90 na kutoka Igunga mpaka Manyoni ni lisali 1.5.
Kwa sababu umbali wa kutoka Igunga mpaka Manyoni tofauti. Ndio maana.
Umbali hauna tofauti kutoka Manyoni mpaka Igunga, kutoka Igunga mpaka Manyoni ni umbali ule ule, lakini kwa nini wanatofautiana pale dakika 90 na lisali 1.5?
Sielewi kweli. Sielewi kweli.
Bwana Boniface kasema haelewi. Ngoja tumtafute mwingine. Oh bro, mambo vipi? Nakuaje? Unaitwa nani?
Ah, anaitwa Benson hapo.
Naitwa bana, anaitwa Benson.
Benson.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Kidato?
Cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Niko na Benson kutoka kidato cha kwanza. Niko na Benson kutoka kidato cha kwanza. Upo tayari nikuulize swali? Bwana, safari ya kutoka Manyoni mpaka Igunga ni dakika 90. Na safari ya kutoka Igunga kurudi Manyoni unatumia lisali 1.5. Unafikiri kwa nini panatofautiana hapo?
Huko ni mteremko, kule ni mwinuko.
Kwamba
Kule ni mteremko, hapo huko mwinuko. Yaani kutoka Manyoni kwenda Igunga kule ni mwinuko.
kutoka wapi kwenda wapi ni mteremko? Lakini unafikiri dakika 90 na lisali 1.5 zinatofautiana?
Ah, tofautiani hapo.
Sasa kwa nini? Bwana, nipo na wanafunzi wa Mwanzi. Bwana, nipo na wanafunzi wa Mwanzi. Ngoja nimtafute mwingine wa kumuuliza swali. Bwana, dada njoo, dada njoo. Bwana, bado tunazunguka hapa na maswali yetu katika jamii ya Mwanzi hapa. Niko na wanafunzi wa Mwanzi. Niko na host mwenzangu hapa Lenny D's for real. Naomba uendelee kuendelea kuwauliza uliza maswali.
Asante sana Mario, yani official Mario. Naona unauliza watu maswali yanakuwa changamoto.
Maswali changamoto kwa kuna wanafunzi wengi sana hapa.
Basi ngoja mimi niulize maswali machache, au sio?
Poa poa.
Bwana, sasa mbona mnakimbia? Brother, hebu nakuomba. Mambo vipi? Unasoma form ngapi?
Form 1.
Ah, naomba nikuulize swali rahisi sana. Eti Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
1961.
Eti?
1961.
Umesikia swali? Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Ah.
Eti nani amsaidie? Nani amsaidie? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Naso.
Form ngapi?
Form 1.
Eti Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Tanzania ikupata uhuru, Tanganyika ndo ilipata uhuru.
Au sio? Fresh sana. Ni wanafunzi. Watu wana akili sana. Nani mwingine anataka swali? Nani mwingine? Brother, mambo vipi?
Poa.
Ni wewe umetoka kuongea sasa hivi?
Nitoka kuongea sasa hivi.
Nikuulize swali.
Swali gani?
Ati Kiingereza cha haba na haba hujaza kibaba nini?
Ah, huo ni mteremko. Haba na haba hujaza kibaba.
Ah, au sio? Fresh sana mwanangu. Ngoja, na kuna wanafunzi wengine nawaona hapa wanaogopa sana kamera, sielewi kwa nini. Eti brother, brother hapo unakimbia. Mambo vipi? Sina maswali mengi sana. Unaitwa nani?
Salum.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Ah, unaweza ukaniambia Kiingereza cha neno changamoto? Ufahamu kabisa. Changamoto, yani ufahamu. Au sio? Katafute basi kwenye dictionary. Eh, bwana, hao ni wanafunzi wa Mwanzi. Naona kuna maswali mengine anaweza, wengine wanashindwa. Tuendelea. Naona wanafunzi wa advance wametoka kula kula nini hapa.
Ya ni vijana
Na wenyewe tupige maswali mawili matatu au unaonaje?
Tuwapige maswali kidogo kipindi natembea tembea.
Chukua.
Kuna mabrother hapa na masista zetu hapa.
Nawaona, yes. Yaani mpige swali bro hapa. Bro, mambo vipi?
Mambo fresh, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mabula, form 5.
Form ngapi? Form 5. Mimi na maswali kidogo brother Mabula.
Maswali gani haya?
Naomba unisaidie kusema neno kafa Manzese, mazishi Sinza kwa haraka haraka.
Kafa Manzese mazishi Sinza.
Kwa haraka haraka.
Kafa Manzese mazishi Sinza.
Nashukuru sana bro. Lakini umesikia ulichokiongea?
Shara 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 sana bro.
Sawa. Naona mabro wengine hapa hivi tujaribu na wenyewe kuuliza uliza maswali. Naomba
Ya. Tunazidi kuendelea, tunazidi kumtafuta mtafuta katika jamii ya Mwanzi hapa. Nazidi kumtafuta mtafuta katika jamii yetu hii ya Mwanzi. Naona vijana wanakimbia, vijana. Vijana wanakimbia vijana. Bana, kuna mabraza huko wanakula kidogo. Unaonaje kwenda kutembea tembea kuwauliza maswali mabrother hapa kidogo? Maana naona bango ni kubwa. Leo sio hali kweli, maana siku ya Bwaso wako ana furaha kama hivi. Nice.
Bwana, ni katika jamii ya Mwanzi hapa leo. Wanangu inakuwaje? Kama kawa. Mnakula na vijiko nikajua mpo na bwaso leo. Bwana brother, mambo vipi hapa?
Awe tema na mimi fresh.
Brother, mambo vipi? Kama kawa. Unaitwa nani?
Mwindadi.
Unaitwa?
Mwindadi.
Unaitwa Mwidadi, unatoka wapi?
Singida town hapo.
Bwana brother, mimi nina swali kidogo nataka unisaidie hapa.
Sema tu.
Bwana, eti wewe ni unafuatilia kabisa muziki wa kizazi kipya?
Kwa mbali.
Kwa mbali. Hivi unazichukuliaje taarabu za Nicki Minaj?
Hasa Nicki Minaj impi tarabu hip hop.
Shout out sana bro. Kama kaa nazidi kutembea tembea. Zidi kutembea tembea, tunamtafuta mtafuta kuruka naye katika jamii ya Mwanzi. Bango ni kubwa, mataa yameruhusu. Bwana brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kaa. Unaitwa nani? Unasoma kidato cha ngapi?
Festo.
Kidato cha ngapi?
Sita.
Kidato cha sita. Bwana brother, mimi nina swali.
Uliza.
Hivi brother, kati ya housefly na nzi ni yupi anasambaza kipindupindu kwa haraka?
Kwanza hapo babu hujaongea kitu.
Kwa nini bro?
Hamna kitu inaitwa house to fire ukauliza nini babu? Ah, babu. Kiingereza kipo mzee.
Sharo sana. Ngoja nimtafute tafute wa mwisho hapa kabla sijatembea huku mitaa ya chini chini. Katika kutembea tembea hapa nakutana na brother hapa. Bana bro, mambo vipi?
Sana kwaje?
Unaitwa nani? Unakaa mitaa gani?
Ah, naitwa Sidi hapa, natokea pande za Mwanzi, form 6.
Form 6. Bana brother, mimi nina swali. Bana, hivi ukipewa safari ya kwenda Twitter sasa hivi utaenda na nani?
Ha, hebu acha kuzingua wewe. Tuta mtandao.
Bana Twitter mtandao. Nakubali sana mwanangu. Toa shout out kwa wanao wa faida hapo.
Ah, big up sana kwa Juma Jux, Halab 5 kwa wanangu Mwidadi, ya na wanangu wote wa form 6.
Haya, show kali, show kali, show kali. Oa kama kawa my brother. Nazidi kutembea tembea, nazidi kumtafuta tafuta. Nazidi kumtafuta tafuta. Bwana, naona vijana wa advance hapa wako vizuri kidogo.
Wanajitahidi kusema kweli.
Wanajitahidi, wanajitahidi.
Ile tujaribu kuwazungukia zungukia mademu hapo. Naona wenyewe wanapiga msosi sasa hivi.
Naona ni muda wa lunch.
Umekula hivi kweli wewe?
Tumbo linauma, tufanye haraka, tufanye haraka.
Au sio? Tujitahidi basi. Alafu naona kama vile tunakaribia kufika, afu unaweza kukimbia. Sielewi.
Tunakamata.
Au sio? Nakutana na kina dada hapa wanatoka kula. Ngoja nimlakie sister yangu hapa. Sister, sister. Mambo vipi?
Poa mwangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariedo.
Form ngapi?
Form 5.
Ah, dada Samani, mimi nina swali, naomba nikuulize swali. Hivi kati ya paa na ndege kipi kinapaa?
Ah, pana ndege. Ndege ndo anapaa.
Ah, au sio? Umewaka sana mwanangu. Ngoja tukutane na kina dada hapa wengine.
Shout out sana kwa wanangu.
Dada hapa, mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Merisiana.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha tano.
Ah, Merisiana, uniruhusu nikuulize swali?
Nakuruhusu.
Unaweza ukaniambia Kiingereza cha neno haba na haba hujaza kibaba nini?
Labda unaweza kusema kwamba laito laito feel the.
Au sio? Umewaka sana mwanangu. Ngoja nikutane na kina dada hapa. Eti dada hapa, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Fresh, unaitwa nani?
Gifti.
Umesikia swali hapa?
Ah, sijasikia, labda rudia.
Nimemuuliza nashukuru, nafu nina njaa ajabu. Asante. Nimemuuliza mwanadada hapa Kiingereza cha neno haba na haba hujaza kibaba, lakini sijamuelewa. Unafikiri kitakuwa Kiingereza chake nini?
Ah, kwa kuwa mimi ni mgogo sielewi, sijui ni.
Au sio? Tafuta basi, wewe ni msomi, tafuta. Au ni wanangu wa form 5, wa form 5 na 6 ni advance au
Tunazidi kumtafuta mtafuta, naona kuna wadada hapa. Naona wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Kumtafuta mtafuta, tunatembea tembea, tunamtafuta kuruka naye. Bwana sister, mambo vipi?
Poa.
Naona umetoka kula. Unaitwa nani?
Felista.
Unaitwa Felista. Umeshiba vizuri?
Sana.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Kidato cha 4. Bwana, mimi nina swali. Hivi mtoto wa shangazi anaitwaje kwa Kiingereza?
Kauzi.
Cousin. Hawana shout out sana. Naomba utoe shout out wasalimie wanao wa faida.
Napenda kumsalimia mdogo wangu akiwa Dodoma, anaitwa Zainabu, nampa shout out kwake.
Ah, poa poa, haina noma. Nilikuwa niko na Zainabu hapo. Ametoa shoutouts kwa wanae wa faida. Sasa hivi katika kutembea tembea tena bado nazurura zurura na maswali yangu. Namtafuta tafuta kwanza host mwenzangu simuoni, Leni Dizwan. Upo wapi? Upo wapi Leni Dizwan? Haonekani. Haonekani, njoo hapa tumtafute tafute tukiwa Mwanzi ki home home. Wana bro, mambo vipi?
Sana vipi?
Fresh kabisa, unaitwa nani?
Ah, naitwa Tung'ombe Boy.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha sita hapa natembea.
Ah, kidato cha sita. Hivi bro, apple kwa Kiswahili inaitwaje?
Ah, hata sijui mwanangu inaitwaje hapo.
Haufahamu kabisa.
Sijui kabisa.
Big up sana mwanangu.
Sana.
Sasa unaweza ukatoa shout out kwa wanao wa faida.
Ah, kinoma noma mwanangu.
Basi toa shout out safi, chagua na ngoma unaoikubali.
Ah, nipigie mondi mwanangu yote ile yani.
Ni Diamond, ni fans, ni moja kati ya mafans wa Diamond. Bado tuko Mwanzi hapa ki home home, tunazidi kutembea, niko na host mwenzangu hapa Leni Dizwan for real. Nazidi kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji, kipindi chetu pia kinapatikana YouTube kwa akaunti ya Baba D Channel. Unaweza ukakiangalia kipindi hichi maridadi kabisa kiliweza kutangazwa na mahosti wako hapa Official Mario. Vile vile tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook. Unaingia pale una search O Mario, utakutana na sisi na contact zetu ziko pale. Nazidi kukumbusha pia vile vile kipindi hichi ni Baba D Channel YouTube. Unaweza kuangalia kipindi hichi muda wowote na wakati wowote, unaweza kupata burudani. Nilikuwa na hosti mwenzangu hapa Leni Dizon for real katika jamii ya Mwanzi tukihojihoji kuhusu kipindi cha QN question and answers, na maana ni maswali na majibu. Shukran sana studio. Ipigwe ngoma ya Diamond yoyote kama ilivyochagua brother, wakati huo tukirejea studio. Asanteni sana.